Makofi ya Mungu aliye hai. Haleluya. Nataka kigelegele cha Mungu aliyetuokoa. Haleluya. Nataka makofi na vigelegele vya Yesu aliyetupigania. Nataka makofi ya Yesu aliyekuokoa.
Wakati jamii imekutenga, wakati baba na mama wamekuacha, wakati watu wote walikuona wewe ni takataka, Yesu akachungulia mbinguni akaona wewe mahala ulipo vile vile ulivyo takataka damponi, akakuchukua, akakusafisha, akakupaka mafuta. Huyo Yesu ndiye ambaye ninamtaka wewe na mimi tumpigie makofi mpaka kuzimu ione wivu. Wachawi mpaka waone wivu, waganga mpaka waone wivu, washirikina mpaka waone wivu. Haleluya kwa makofi yako, haleluya kwa kelele zako. Kuzimu inapagawa, kuzimu inatikisika. Haleluya! Kuna mtu ameingia leo hapa, anayo malazi, hautatoka nayo. Ama umeumizwa, sijui hata aliyekuumiza ni nani, lakini kadiri nimesema navyoendelea kukuhubiria mpaka tunamaliza ibada, mguu wako utakaa sawa. Oh, kichwa chako kitakaa sawa, mikono yako itakaa sawa. Oh, kichwa chako kitakaa sawa, mikono yako iliyovunjika itakaa sawa. Unasema mchungaji, wewe sio daktari, kwanza hauna ile nani ya kuangalizia mgonjwa ambaye atakuwa amechanika mguu ndani. Iko operation, yuko Yesu. Oh, ramparaya saka, yuko Yesu aliye hai, yeye achunguzaye, aangaliaye mpaka bones, mpaka mifupa ulionayo inawekwa sawa kwa jina la Yesu.
Jamani, unafanya kazi serikalini wako hapa? Inua mikono yako. Unafanya kazi serikalini? Barikiwa sana. Nani amefukuzwa kule kazini? Hamkuwarudisha. Kazi ya mchungaji anatakiwa arudishe mtu ambaye bosi wake amemwambia hauna kibarua.
Kwa jina la Yesu Kristo, yuko Roho Mtakatifu anayekurejesha kazini, anayekurudisha kwenye cheo, anayekurudisha kwenye heshima. Oh, huyo ndiye Mungu unayemwabudu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Hamkuwarudisha wapi? Tikise mwenzako mwambie unarudi. Heshima yake inarudi. Au mwangalie, mwambie na sura yake inaanza kurejea.
Kwa jina la Yesu Kristo ninayaondoa, anayaondoa, alafu heshima yako ninakurudishia. Na wewe pia uliyefukuzwa, kwa jina la Yesu ninakurejesha. Uliyefukuzwa pale kazini ninakupeleka. Roho wa Bwana ndivyo anavyoniambia huu mchana huu. Oh, sijamaliza ibada, na kabla sijamaliza ibada bosi wako atakupigia simu. Boyfriend.
Amen. Sisemi boyfriend, boyfriend sio wauaji. Sisemi girlfriend. Girlfriend sio mke. Ninazungumzia mmeo.
Aliyekufukuza, aliyekuondoa. Sauti inaniambia kabla tujamaliza ibada hii utapigiwa simu, utapigiwa simu. Kabla sijamaliza ibada hii utapigiwa simu, na kesho ni Jumatatu, unapokuja saa 9 utakuja na ushuhuda. Hata ambaye ayayayaya hapa hawajanisikiliza vizuri. Yeseketera bakapara.
Tulia kwanza, tulia.
Sema wapigwe.
Nani aliyekufukuza kwenye kijiwe? Unafikiri tunadili na mchawi leo? Mchawi ni sisimizi. Mchawi ni sisimizi. Leo tunadili na watu. Mtu nusu mtu nusu shetani,
Ambaye amevaa sura ya wanadamu lakini ndani mwake ni Lucifer, ni devil worshiper. Ninadili nao leo.
Simu inapigwa, unajua milioni 50 hizo. Simu ikipigwa, unajua milioni 100 hizi. Simu ikipigwa, unajua bilioni 1 hiyo hapo. Ayayayayayaya. Na kurudisha kwenye hiyo nafasi.
Naniambiaje mimi kama Isaya eti watu hawa ni watu waliotekwa, watu hawa hakuna semaye okoa au hakuna semaye fungua. Kwa taarifa yako, shetani tupo hapa.
Yupo Baba.
Tupo hapa, tunafungua waliotekwa, tunawafungua waliofungwa, wanafunguliwa.
Huyo ndio Yesu tuliye naye.
Tunamdhihirishaje Mungu? Wachawi tu wanajidhihirisha huko mtaani. Utamdhihirishaje Yesu uliyempokea leo?
Yaani ukitoka hapa leo lazima uonekane utofauti. Hata kaa yako naiona inabadilika. Hata vile unavyokaa kwenye kiti naona mabadiliko. Hata namna ulivyokaa naona mabadiliko. Roho Mtakatifu ananena. Hii ya.
Wala hamkuwarudisha waliofukuzwa,
Wala hamkuwarudisha waliofukuzwa.
wala hamkuwatafuta waliopotea.
Hii mwambie mwenzako umepoteza nini? Afu kidhembe. Afu kidhembe. Unapoteza uwanja wako kidhembe. Eti unaogopa wachawi mtaani pako. Wewe na huyu Mungu uliye naye unayemwabudu,
Eti uwanja unaondoka kizembe. Kizembe, biashara inaondoka kizembe. Na kwa sababu ya ugomvi wa watu, ndoa inaondoka kizembe.
Ndoa ni ya wanawake,
sio ya mwanaume. Haiondoki kizembe hiyo. Haiondoki kizembe hiyo. Haiondoki kizembe.
Narudia kusema ndoa ni ya mwanamke, sio ya mwanaume. Kibibilia. Kwa hiyo mtikise mwenzako, mwanandoa mwenzio, sio bachelor huyo. Mwambie ndoa haiondoki kwa neno hilo la mwisho. Kwa neno la
mwisho. Wala hamkuwatafuta waliopotea.
Wala hamkuwatafuta nani?
Waliopotea.
Walio nini?
Waliopotea.
Waliopo. Mimi nakupa ufunuo, umepoteza nini? Umepoteza kitu gani? Umepoteza heshima, umepoteza uzuri, umepoteza uwanja, umepoteza eti kwa sababu ya deni, eti unapoteza. Sasa kwanza juzi nilikupa mfumo. Wewe mlokole, wewe mlokole hawajawahi kukuita hata mchawi hata siku moja. Ulokole gani huo? Ulokole gani? Ulokole ni manjinga njinga, ni mangingingingingi, ni manginga manjinginga njinginja, yaani manjinga mshike mshike, yaani mshike mshike, huo ndio ulokole huo. Sio nani kidogo tu nenda nao. Mwanangu, kuna kuku zinauzwa kule Sido, unagombaniana uwanja, eti mchawi jirani, kuna uwanja mlikuwa mnanunua, umekaa hapo, alafu labda ulilipa hela kadhaa, wanakuletea mtu mwingine kwa sababu ana hela nyingi. Piga biti, kanunue kuku Sido, peleka kwa kinyozi, nyoa manywele yote.
Ulishamuona kuku ananyoa panki, au akapakwa shadow, akapakwa wanja, au unamnunulia na shanga kama hirizi vile, alafu unaenda unamfunga pale, unamfunga pale kwenye uwanja ule, tuone kama atakaa.
Anaenda anaangalia, kuta kuku ashanyolewa manyoya yote, hapo amepakwa wanja, ametulia anaangalia,
hapo na panki kwenye uwanja. Kama wewe pokea ufunuo huo. Unagombana na mtu mjinga tu yule pale, muondoe kwa jina la Yesu aliye hai. Rudisha uwanja wako, rudisha uwanja wako, rudisha uwanja wako, rudisha uwanja wako wewe.
Unajua Mungu anataka hatua. Unajua Mungu kikaa anasema basi. Unajua basi sasa, unajua Mungu hapendi magomvi. Na wewe ndio mlokole, unajua Bwana, rais walokole ni watu wa amani. Unachukua shamba lako la ulisi ulilopewa na babako, alafu anayechukua ni mjomba. Chukua paka mtaani anauzwa, kamnyoe denge, paka wanja, mweke lipsitiki, alafu unamchoma manyoya yote, Nzima uliyebishana naye, alafu unamwambia kabla hujafanya hayo mauzazi, unamwambia subiri kidogo kutokea, unanijua mimi, unachomoka. Alafu baadaye unafanya mambo yako, alafu unaachia kitu. Mimi nakupa ni ufunuo wa hili neno.
Amen.
Usiruhusu mambo yanaondoka kihasara.
Tunalia, alafu tunakaa.